Namba moja ni nani kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kwa upande wa Tanzania? Nani namba moja kati ya Diamond na Alikiba kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Diamond namba moja. Diamond namba moja. Lazima tuzungumze ukweli kwamba Diamond namba moja, namba mbili anafuata Alikiba. Of course, lakini kitu kingine kwamba Alikiba anavyokwenda ataikamata namba moja. Wala hachelewi. Kwa sasa hivi Alikiba anavyotoa nyimbo bamba tu bamba na nyimbo zake kali na zinafanya vizuri. Wallahi sikwambii uongo. Ni kwamba kwa namna moja ama nyingine ataikamata namba moja. Alikiba, Diamond angalie. Asipoangalia Alikiba anasimama mbele pale namba moja. Hiyo haina maelezo.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
E bwana, jambo kubwa ni mwanamuziki Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote na mwanamuziki Alikiba kwamba ikitokea Diamond na Alikiba wakifanya ngoma ya pamoja, je, ngoma hiyo itapokelewaje na baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania? Lakini pia kati ya Diamond na Alikiba ni nani ambaye huenda akafunika mwenzake kwenye hiyo ngoma ambayo watafanya pamoja kama ikitokea? Lakini kwa hiyo mwamba hapa kama kawaida atazungumza kwa mtizamo wake kati ya Diamond na Alikiba wakifanya ngoma ya pamoja, nani ambaye atamfunika mwenzake? Lakini pia je, anatamani Alikiba na Diamond wafanye kolabo ama imekaaje hiyo?
Na mimi naamini kabisa kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watafanya korabo siku moja, na wakifanya korabo ya mziki baina ya Alikiba na Diamond, babu, itakuwa balaa. Alikiba balaa. Alikiba ni baba wa mziki wa Bongo Flava. Sinakwambia Alikiba ni baba wa mziki wa Bongo Flava.
Kwa hiyo Alikiba ndio father mwenyewe.
Alikiba ndo babu, ni mfalme yule. Yule ni mfalme, hana kofia ile. Si mnaiona hii kofia?
Kwa mtazamo wako, kati ya Alikiba na Diamond, nani ambaye kwa sasa anakimbiza game ya muziki wa Bongo Flava kuliko mwenzake?
Wale watu wanaenda sambamba. Alikiba na Diamond wanaenda sambamba.
Wanaenda sambamba hawa.
Yaani wanaenda sambamba, sikwambii uongo yani.
Kuna moja na kimbizo hapa.
Hapa mimi naamini kwamba King Kiba anakimbizwa kidogo, lakini na yeye anakimbiza vile vile. Yaani hakuna anayebaki nyuma kwa sababu sasa hivi Alikiba amebadilika, anatoa nyimbo bamba tu bamba. Haina kusema na akaa wiki au anakaa wiki mbili au wiki tatu. Akitoa nyimbo hii anatoa nyimbo nyingine. Akitoa nyimbo hii anatoa nyimbo nyingine. Sio kama kipindi kile alikuwa anachelewa chelewa. Sasa hivi hachelewi babu. Hachelewi sasa hivi Alikiba. Alikiba yuko bamba tu bamba kama anavyotoa kina Diamond nyimbo zao. Sasa kwa namna moja ama nyingine, ili aweze kufanya vizuri, sisi tunajaribu kufanya, tutajaribu kuzungumza na huyu Diamond, tutazungumza na Alikiba ili kuwakutanisha waweze kutoa nyimbo hata mbili tatu, korabo moja ambayo itakuwa ni ya kimataifa, ni korabo ya kimataifa.
Labda kwa mtazamo wako, unadhani kati ya Diamond na Alikiba nani ambaye anapaswa ajishushe ili angalau amfate mwenzake kwamba bwana, kwa nini tusifanye ngoma ya pamoja? Nani amfate mwenzake?
Diamond atakuwa ajishushe.
Diamond.
Diamond inatakiwa azishushe. Sisi tunakuomba Diamond popote ulipo, tunakuomba Diamond popote ulipo ujishushe, ujishushe kisanaa, ujishushe kibongo flavor, ujishushe kimziki, uwe pamoja na Alikiba. Yaani amsogelee Alikiba aweze kufanya naye korabo, aweze kufanya naye mziki.
Diamond atakubali kujishusha kweli?
Mimi naamini kabisa kwamba ili atengeneze respect, atengeneze heshima kubwa, sawa, ajishushe mbele ya Alikiba.
Kwani nani anamvimbia mwenzake hapa?
Kitu kingine ambacho
Kuna moja hapa huenda kawa na vimba hapa kwamba mimi ndio mimi.
Anayevimba ni Diamond. Anayevimba ni Diamond. Mimi naamini kwamba ni Diamond anayevimba, lakini sasa kwa namna moja ama nyingine anavimba tu, lakini inatakiwa ajishushe kwa Alikiba. Anatakiwa ajishushe kwa Alikiba ili wafanye mziki wa pamoja. Yaani watoe nyimbo hata mbili tatu, korabo nyimbo hata mbili tatu. Haki ya Mungu sikwambii uongo, ataishangaza Afrika na dunia kwa ujumla.
Kwa hiyo kama Diamond na Alikiba wakifanya ngoma ya pamoja, Afrika itashangaa.
Mimi nakwambia, mimi nafanya dua, mimi mwenyewe nafanya dua kila siku kwamba Diamond na Alikiba wawe pamoja. Diamond na Alikiba wawe pamoja na watakuwa pamoja kipindi hiki, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine sisi tunazungumza na Alikiba, sisi tunazungumza na Diamond ili wawe kitu kimoja.
Wakiungana, unadhani kutakuwa kuna upinzani tena hapo?
Sasa unafikiri kwamba kutengeneza upinzani ndio kipato? Kutengeneza upinzani baina ya Diamond na Alikiba sio kipato bwana. Ni ubinafsi tu na kuvimba vimba kule. Sasa kuvimba vimba huko si ndo hatukutaki. Sisi tunataka waungane wawe kitu kimoja.
Kwamba wanavyotunisiana misuli hivi, wanavyovimbiana hivi ndo muziki unaenda.
Sawa, muziki unakwenda, lakini sasa je, wakitoa nyimbo mbili ama tatu? Sawa, wakitoa nyimbo mbili ama tatu, wakafanya collab nyimbo mbili ama tatu, vita yake itakuwaje? Sitakuwa ni yani kimataifa zaidi, na watakuwa wamefanya kama vile waliofanya wa Nigeria, wa Marekani, sawa, wa Ufaransa, sawa, wanafanya mchezo, wanafanya mziki wa pamoja mara nyingi, na mara nyingi unafanya vizuri. Yani wakitoa nyimbo mbili ama tatu baina ya Diamond na Alikiba, balaa wewe, balaa.
Kwani ngoja, kati ya Diamond na Alikiba nani ambaye kwamba huyu bwana huyu akiachia ngoma inaenda mbali kuliko mwenzake?
Alikiba anatisha. Alikiba yupo kimataifa toka kipindi hicho, kama mnakumbuka, toka kipindi hicho amekwenda mbele kupita maelezo ya Alikiba. Sawa. Diamond kaja nyuma, sawa, anamfuata nyuma, sawa, lakini ndio shughuli kubwa kaifanya ili kupenya nyuma yake kwenda mbele. Yuko mbele lakini Alikiba yuko nyuma. Yaani wako bamba to bamba kwenye upande wa nyimbo za kimataifa na nyimbo za kitaifa kwa ujumla, kwa Bongo Flava.
Hakuna aliyemzidi mwenzake.
Kwa sasa hivi Diamond ana kazi kubwa kwa Alikiba. Alikiba na balaa. Yes, nakwambia Diamond ana kazi kubwa kwenye mziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi, kwa sababu ukiangalia Alikiba jinsi alivyokuja, Alikiba sio kama zamani bwana, kila wakati anatoa nyimbo. Sio alikuwa na kazi zamani, kipindi alikuwa anakaa miezi 6, anakaa miezi 5, miezi 6, miezi 4 bila kutoa nyimbo. Sasa hivi anakaa mwezi, hakai mwezi sasa hivi. Sasa hivi hakai mwezi. Diamond, Alikiba hakai mwezi sasa hivi. Bamba tu bamba, nyimbo anazitoa kila siku yani.
Nataka uniambie kitu kimoja, kati ya Diamond na Alikiba, yupi ambaye anaongoza kwa kufanya collab za kimataifa?
Anayeongoza kwa kufanya collab za kimataifa ni Diamond. Diamond anaongoza kwa kufanya collab za kimataifa.
International collab.
International collab, yeah, of course, kwa sababu ana wasanii wengi sana wakubwa wa Nigeria, Marekani, sawa, Uingereza. Yaani mimi naamini kabisa kwamba kwa collab, kwa upande wa collab, kwa nyimbo za kimataifa, Diamond yuko juu.
Diamond yuko juu.
Yeah, yuko juu. Diamond yuko juu. Lakini ninachokiomba kwa namna moja ama nyingine, Diamond tunakuomba popote ulipo, fanya collab na Alikiba.
Atakubali, atakubali, atakubali.
Sisi tunaozungumza nao, tunawaambia ule ukweli. Tunawaambia ule ukweli jinsi ulivyo, na ndio maana tunavuta huku na huku ili wawe kitu kimoja.
Namba moja ni nani kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kwa upande wa Tanzania? Nani namba moja kati ya Diamond na Alikiba kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Diamond namba moja. Diamond namba moja. Lazima tuzungumze ukweli kwamba Diamond namba moja, namba mbili anafuata Alikiba. Of course, lakini kitu kingine kwamba Alikiba anavyokwenda ataikamata namba moja, wala hachelewi. Kwa sasa hivi Alikiba anavyotoa nyimbo bamba tu bamba na nyimbo zake kali na zinafanya vizuri. Wallahi sikwambii uongo, ni kwamba kwa namna moja ama nyingine ataikamata namba moja. Alikiba, Diamond aangalie. Asipoangalia Alikiba anasimama mbele pale namba moja. Hiyo haina maelezo.
Kwa hiyo namba moja inachuana, namba moja wanachuana watu wawili.
Yeah, of course, namba moja wanachuana watu wawili. Baina ya Diamond na Alikiba.
Kwa hiyo kuna muda Diamond anashuka,
Diamond anapanda. Diamond anashuka, Alikiba anapanda. Alikiba anashuka, Diamond anapanda. Yaani ndio kazi bamba tu kazi tu kazi yani.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.